Mimi leo nimefurahi nilipoona pia hata msanii wa kike anakuja hapa akaimba kidogo, mkamuunga mkono wengi. Lakini alipokuja mwanaume mkamwacha mwenyewe peke yake. Msifanye hilo, msifanye hivyo, twende pamoja. Ukiona kuna mafanikio ya mwanamke, mwanaume yuko wapi? Sasa amekuja msanii wa mwanamke hapa, wote mlijaa karibu mnisukume kwenye meza. Amekuja yule mwanaume mwenzangu amehangaika we, tena alitoka huku mpaka huku anawashawishi mje, hakuna hata mmoja aliyesimama. Hiyo sio mzuri. Haya basi, najua akija tena hapa mtakuja wengi. Na hebu mpangieni mziki, kwa sababu unajua na sisi leo, mimi leo ndio fursa ya kucheza angalau kwenye meza. Sina nafasi hiyo. Siwezi kwenda ukumbi wa disco, siwezi kwenda kwenye taarabu. Basi watu wanadandia humu humu, ukipigwa mziki basi hapo kwenye meza. Malkia wa Nguvu oye! Mwanza oye! Dr. Samia oye! Kila halmashauri iwe ya mji, ya wilaya, manispaa mpaka majiji, tuna maafisa wetu wanaoshughulikia biashara, wanaitwa afisa biashara. Si yeye peke yake, tuna maafisa wetu wa maendeleo ya jamii ambao jukumu lao ni kuwasaidia wajasiriamali wanaoanzisha biashara katika kuanzisha biashara zao. Hili nalichukua moja kwa moja kwa sababu liko ofisini kwangu, nitakwenda kulifanyia kazi. Sasa nangoja utaratibu wenu kupitia halmashauri, mkurugenzi wa jiji wa Ilemela huko hapa, nenda mhakiki makundi ya wanawake na vijana na walemavu yaliyoko kwenye maeneo yenu ambayo yanajishughulisha na uchumi, yanahitaji kupata elimu ya ujasiriamali, yanahitaji kupata mwongozo wa kupata mikopo, yanahitaji uwezeshaji. Tuyapate haya kwa kutuandikia idadi na maeneo yake, halafu ofisi ya waziri mkuu itakapokuja hapa kwa mkuu wa mkoa aelekeze kwenye halmashauri husika. Wadau wote wanaoshughulikia masuala ya uwezeshaji kiuchumi, ongezeni ushirikiano na asasi zote zinazojishughulisha na hamasa ya shughuli za maendeleo kwa wanawake. Serikali kwa upande wetu tutaendelea kuungana na taasisi zote ambazo zinahamasisha wakina mama kuingia kwenye uchumi. Niwahakikishie taasisi binafsi ambazo zinahamasisha kina mama, msisite kufanya hivyo, serikali inawaunga mkono. Mbili, vyombo vya habari, endeleeni kuhakikisha kwamba makala maalum za kutangaza kazi za wakina mama endeleeni kuziandaa na mzitangaze kwenye maeneo yenu kupitia vyombo vyenu, wakina mama waone namna ambavyo wanashughulika, ambao hawajaanza watiwe moyo wa kuanza shughuli hiyo. Wadau wote ambao mnatekeleza shughuli za wakina mama, tumieni taarifa za sensa ya mwaka 2022 kujua wapi wako wangapi na wewe upeleke uwezeshaji wa ukubwa kiasi gani. Taasisi zile zinakuwezesha wewe, zinawezesha pia hata nyie kuanzisha biashara.